Yetu ambayo tutakuwa tuna kichwa cha somo ambayo ni ibada ya kukataa roho za mauti. Ibada yetu ya leo tutakuwa na somo letu sana sana tutakuwa tunashughulikia habari za mauti. Kuna aina tatu za mauti. Aina ngapi? Tatu za mauti. Eneo la kwanza kabisa ni mtu kufa kiroho. Kufa nini? Kufa nini? Yaani ni mtu kutokuwa na mahusiano na Mungu. Kutokuwa na nini?
Mahusiano na
Na mahusiano na Mungu. Hiyo tayari ni mtu amefanya nini? Yaani ana mauti tayari, huyo ameshakufa, ameshafanya nini? Mauti ya pili ni mtu kufa kabisa, labda amegongwa na toyo, amegongwa na nini? Amegongwa na toyo. Sasa sema amekufa eh? Ehe. Alafu mauti ya tatu ni ile watenda madhambi wote kwenye ziwa la moto. Ile ndio mauti ya ngapi? Mauti ya ngapi? Ya tatu. Nataka tuende taratibu tupate. Sasa hizo ndio pointi tatu za mauti. Na nini? Ila sasa mauti kila mmoja tutambue ni roho. Hebu sema mauti ni roho. Hebu sema tena mauti ni roho. Ndio maana mtu yote ambaye anataka kufa, anataka kufanya nini? Kuna dalili nini? Kuna nini? Mara unaweza ukasikia tu kabaridi baridi ghafla, au ukasikia tu kawa unaona la, unaona nini? Hauna nini? Unaona la tu, yani kama hujielewi, yani kama hupo vile kama haupo. Huyo jirani mauti anakuwa ameshakusogelea, ameshafanya nini? Ameshafanya nini? Ameshakusogelea. Na mauti, hebu sema mauti ni roho.
Mauti ni roho.
Hebu sema tena mauti ni roho.
Mauti ni roho.
Yaani unaweza ukamweka, yani ukatembea kama ulivyobeba pochi hivi, ukawa umembeba, mkawa mnakwenda naye, mkawa mnafanya nini? Mkawa mnatembea nao. Kwa hiyo tukishughulikia vizuri hii roho ya mauti, nataka nikwambie kwamba hutakufa, hutafanya nini? Utafanya nini? Utaishi ili usimulie matendo makubwa ya Mungu. Sasa huyu mauti kunaweza kuwa kuna sababu, yani amchukui tu mtu hivi, lazima pawe na nini? Pana sababu. Utasikia kwamba aliumwa kichwa ghafla, yani kwamba alikuja kwa mfumo ya kuumwa kichwa, alikuja kwa mfumo wa malaria, alikuja kwa mfumo wa kuangukiwa na mti, alikuja kwa mfumo ya mtu kukuchoma kisu, alikuja kwa mfumo kama jana juzi hapa nilikuwa naona hapa Arusha hapa mtu na nini, bwana mmoja amechomwa visu na nani na mpenzi wake amechomwa visu sio kama vitatu mpaka roho ikamtoka. Kama roho kafanya nini? Ikamtoka. Kwa hiyo walikuwa ndani, walikuwa nini? Walikuwa ndani, akawa ameshika kisu nani? Akawa ameingia na nini? Kuna mdada mwingine akawa ameingia akamwambia bwana nani msamehe. Na yule bwana akasema hivi bwana, anamwambia yule dada, anamwambia usiniue bwana, usiniue, usifanye nini? Usiniue. Ndo akamwambia wewe toka nje, wewe toka nini? Basi kwa hiyo nani yule wamefanikiwa akawa ametoka nje wote wawili, wametoka nje nini? Wametoka nje wote. Lakini sasa kwa sababu yule mauti ilikuwa ina tayari inamtafuta na inamtafuta mtu wa kutimiza, na yule bwana alivyotoka nje sasa akazubazuba pale pale nje, jamaa akamnukia, akaanza kumpiga hivyo visu mpaka mwenzake akafanya nini? Nani akafa, yani ni kweli tayari mauti anakuwa ameshinda. Ndio maana nani Paulo anasema huu wapi kushinda nani kushinda kwako wewe mauti? Yaani anamuuliza swali, anamuuliza nini? Anamuuliza nini? Kwenye kitabu cha nyaraka za Paulo kwa nani wa Korinto ile, anajaribu anamuuliza, yani anauliza swali, huu wapi kushinda kwako wewe mauti? Yani kwa hiyo kumbe anajifanya ni mshindi, anajifanya nini? Anajifanya nini? Lakini kuna watu hata waweza, hata fanya nini? Hata fanya nini? Hata nani wewe umekwenda kweli, unajua kama hata tufanye nini? Hata tufanye nini? Kwa hiyo tunataka tumshughulikie mauti, tunataka tushughulikie nini? Mauti. Sasa hapo tunaweza tukachanganya tukaingia ingia nani, inaweza kuwa kuna matawi matawi. Kuna mauti nyingine ya uchumi. Ya nini? Yaani mauti yeye haui wewe, ila anaua chochote kitu kizuri tutakachojitokeza kwako, yeye anaua. Afanye? Kuna jambo zuri linakuja, anaua. Amekuja mchumba mzuri atakaye kutunza, utakuwa na maisha mzuri, Anaua. Anafanya nini? Anafanya nini? Umepata una dalili ya kupata hela, anaua. Anafanya nini? Anafanya nini? Hebu sema tena, kuna mauti ya namna hiyo. Kwa hiyo tukiingia kushughulika, unaanza kushughulika na hiyo mauti yenyewe, unaikataa. Unafanya nini? Unafanya nini?
Naikataa.
Unafanya nini?
Naikataa.
Unaikataa. Kwa hiyo usibezi tu ile mauti ya nini ya kufa tu na nini na nini na nini, na unaenda hata paka kwa watoto wako. Kuna wengine watoto wamesoma lakini elimu yao imekuwa ni mauti. Imekuwa nini? Imekuwa nini? Mauti. Hamna, wanakwambia hamna ajira. Hamna nini? Lakini amekaa miaka hiyo shuleni, alipiga ile 7, akaja akapiga ile miwili, akapiga nini? Haya minne, alafu akaja akapiga miwili, akapiga mingapi? Akaja akapiga tena mitatu. Alafu na maana nani pale yani katika kusoma kote kule, yani hajui hata kupika mikate. Aliyefundishwa. Hajui hata kufanya? Hajui. Hata kuuza nani, kuuza karanga hajui. Yaani kwa anakaa anasubiri nini? Sasa ule msongo wa mawazo anaanza kuvuta bangi. Anajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Dada anaanza kujiita dada poa, wakati dada tu mzuri anajiita dada hii. Bwana Yesu sana. Sasa sema sisi tuliokaa kwa Yesu hatupoi, ni wa moto tu. Pigie Mungu kwa makofi. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu gani amepoteza miaka mingapi hiyo? Mlivyopiga mahesabu kuna misaba ukiweka pale 11, weka ile miwili 13.
16.
16 jumla. Ina maana alicho yani hajui yani kubuni kitu chochote ambacho kitaleta matokeo kwake. Hajui. Fanya nini? Yeye anasubiri aje fanya nini? Aje fanya nini?
Ajiriwe.
Ajiriwe. Alafu na shida ya serikali yetu, shida nini? Ya nani ya serikali yetu? Hebu sema tena ya serikali yetu.
Serikali yetu.
Kuna wakati inaweza ikawa na uhaba wa madaktari. Kwa sasa wewe huku chini wanakuja watu kama 2000 wana target yote kuwa madaktari. Sasa mnakwenda wote nani, production inakuwa kubwa, alafu nani mahitaji yenu inakuwa machache. Kwa hiyo inabidi wakae nyumbani muendelee kuwa napiga jalama, yani ni walizevu. Kwa nini? Kuna wakati walikuwa wana uhaba wa walimu, kwa hiyo watu wataenda wakasema kwenye walimu kuna nani? Saizi nilikuwa sikia kuna kama watu kama laki nani, kama laki kama ngapi hivi ambao ni reserve tu, wanasubiri tu kwamba yani mwalimu mkosee tu yapate nini. Sasa na penyewe hapo kuisubiria mtu akosee alafu wewe ndio uingie ni kazi kweli kweli. Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo hapa kwa mtazamo wangu kama mimi hapa ningesema kwamba hii elimu yetu wangesaidia hata kidogo, kwani wanapofundisha kule, alafu tungekuwa wanawafundisha watu hata watu kwa vitendo, hata kwa nini wanafundisha kule hata kusuka nani, kusuka majamvi, wanafundisha kule hata nani mambo ya nani kusuka mikeka huko, wanafundisha kule kule hata nani kusuka hata nywele, wanafundisha kule kule nani kule kule hata kupika maandazi, wanafundisha kule kule hata na kilimo, wanafundisha kule. Mimi naona ingesaidia, ingefanya nini? Ingefanya nini? Lakini hii habari tu ya kutembea tu na nani, yani vitu vyote viko kwenye makaratasi, viko kwenye nini? Viko kwenye nini? Hii mimi naona ni hatari. Ni nini? Ni nini? Ndio maana mimi hapa sikufundishi tu kwenda mbinguni, na kufundisha na uwe tajiri.
Amen.
Uwe nini?
Tajiri.
Uwe nini?
Tajiri.
Na kufundisha uwe nini?
Tajiri.
Tajiri. Kwa sababu nikwambia tu kwenda mbinguni, kwenda nini? Mbinguni tunakwenda, mbinguni kupo, tunafanya nini? Tunakwenda. Ila tunataka tuwe na maisha mazuri.
Amen.
Tuna maisha nini?
Mazuri.
Sio nani? Sio elekeza tu nguvu kwamba nakwenda mbinguni, nakwenda nini? Lakini hapa unaishi maisha ya choka mbaya na hujui nani Yesu atakuja lini. Amesema anaenda kuandaa makao. Yaani maana yuko kwenye ujenzi. Unajua anamaliza lini? Muulize mzako, unajua anamaliza lini?
Unajua wewe utahitajika lini ili uende kule ukasaidie? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tufight tuwe na maisha mazuri. Hebu sema tena, tuwe na maisha mazuri.
Tuwe na maisha mazuri.
Hakikisha unakuwa na hela. Unakuwa na nini? Unakuwa na nini? Na ukiwa na hela, hata mauti wakati mwingine wenye hela kidogo inawachukua kwa kazi kweli kweli. Unachukua nini?
Kwa kazi.
Unachukua nini?
Kwa kazi.
Unachukua nini?
Kwa kazi.
Ndio maana unakuta mtu anaenda tu hapa Nairobi, anatoa damu yote mwilini, anaweka nyingine, anaweka nini?
Nyingine.
Anaweka nini?
Nyingine.
Sasa kama hela angefanya hivyo. Bwana Yesu sana. Na wakati mwingine using'ang'ane tu maombi, nini? Mungu naomba nisaidie tuniishi miaka mingi. Kuishi miaka mingi inategemeana na lishe tena ambayo unaitumia. Hapo unafanya? Hapo unaweza usinielewe sana. Unaweza usifanye. Lakini kuna daktari hapa amenielewa. Amenisupport tu siri siri tu hapa amenisupport. Hebu sema tena, kula vizuri.
Kula vizuri.
Ndio maana nakwambia chakula bora ni dawa. Hebu sema tena ni dawa. Hebu sema tena ni dawa. Kwa hiyo ukiwa na uchumi mbaya, hebu sema tena uchumi mbaya. Ndio maana kuna mbunge, kuna nini? Kuna mbunge kule utaambiwa kwamba ana miaka 60, ana miaka nini? Alafu wewe una miaka 40. Mwenzako hamna hata dalili hapo kuandika sijui good umeishi miaka mingi, hamna. Ngozi inateleza tu kabisa. Ngozi inafanya nini? Ngozi inafanya nini? Inateleza. Sema kwa sababu nani nitaka nikutajia majina kwa sababu tunarusha lakini wewe mwenyewe nenda kafanya research, kafanya nini? Kafanya nini? Unasikia labda profesa, unasikia nini? Profesa amekosi waziri, ameshika shika waziri kule nani? Ya, anakuwa tu kama binti mpaka anakuwa kama nini? Anakuwa nini? Lakini ana miaka ya kutosha. Ana miaka nini? Ana miaka nini? Ana miaka ya kutosha. Lakini azeeki. Afanye? Afanye? Kwa hiyo kuishi miaka mingi, maombi sawa na chakula sawa. Ndio maana yule bwana aliwaambia watu wafunge ili waende mbinguni kule. Si walikufa? Wale walikufa, wale Mungu aliwachukua. Walikufa kwa sababu gani? Njaa. Kwa hiyo huu mwili wako kuna protini inahitajika, kuna vitamini D vinahitajika, kuna vitamini kinahitajika. Sasa hivi vitu hutavipata kwenye maombi. Unavipata kwenye nini? Kwenye chakula. Piga Mungu wako makofi kama unanielewa. Kwa hiyo wakati unaomba Mungu nipe miaka mingi, mwambie Mungu nipe uchumi mzuri. Ndio maana nasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano lake. Kwa hiyo kumbe Mungu naye mwenyewe haweki agano na maskini, anaweka agano na tajiri. Piga Mungu wako makofi kama unanielewa. Hebu sema tena, nakataa umaskini. Sema tena, hiyo mauti iliyozunguka kwenye akili yangu ikaniletea umaskini, sema leo ninaikataa kwa herufi kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Kwani ni wangapi waliokufa tu na nini waliokufa kwa kukosa dawa, kwa kukosa huduma iliyo kwa bora? Ni wangapi? Lakini sio wamekosa kwamba huduma ilikuwepo. Huduma ilikuwepo, ila hela alikuwa hana. Alikuwa nini? Alikuwa nini? Alikuwa nini? Alikuwa hana hela. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na uchumi mzuri. Hebu sema tena uchumi mzuri.
Uchumi mzuri.
Hebu sema tena uchumi mzuri.
Uchumi mzuri.
Hebu sema tena uchumi mzuri.
Uchumi mzuri.
Tunashughulikia habari ya mauti. Hebu sema tena mauti.
Mauti.
Nimesema mauti ya kwanza ni mtu kufa nini? Hebu sema tena kufa nini? Kiroho. Kwa hiyo mtu akifa kiroho anakaribisha mauti. Hebu sema tena anakaribisha nini?
Mauti.
Anakaribisha nini?
Mauti.
Mauti. Na dalili ya kwamba mtu amekufa kiroho anakuwa hana hofu ya Mungu. Ukiona hauna hofu ya Mungu umekufa kiroho. Umekufa. Yaani wenzako wanakwenda hivyo unajiendea tu alafu una amani. Unajua haupo, umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Umeambiwa wahi, lakini wewe unajiendea tu alafu unajifanya yaani wewe unajiendea tu, wewe unajiendea tu. Umeambiwa usimsingizie mwenzako, wewe unasingizia alafu wewe unajiendea. Uko salama tu, unajua umefanya nini? Wamesema tufunge, yaani hata unasema ujisikii. Umefanya nini? Umefanya nini?
Umekufa nini? Yaani ukiona unafanya jambo baya alafu hauna hofu, umefanya nini? Hebu sema tena umekufa.
Umekufa.
Hebu sema tena umekufa.
Umekufa.
Hebu sema tena naikataa hiyo mauti.
Naikataa hiyo mauti.
Sema tena naikataa hiyo mauti.
Naikataa hiyo mauti.
Yaani ujisikii kusoma neno, ujisikii kuombea hata chakula, ujisikii kwamba hata unapolala, mwambie haupo. Mgeukie mwambie haupo. Mgeukie kusema mwambie haupo. Utakuwa umekufa. Yaani usikii kujishughulisha na kitu chochote cha nani? Usikii nini? Na umelizika kabisa, ufanye nini? Ufanye nini? Mwambie ufanye. Mwambie mwenzako upo. Bwana Yesu sana. Sasa hiyo ndio mauti ya kwanza kwa mwanadamu. Sasa hiyo mauti hiyo ndio inaanza kufungua mlango wa mtu kufa kimwili sasa. Yaani usionekane, usifanye. Usifanye nini? Kwa sababu ukishaanza kufa katika ulimwengu wa kiroho na yule bwana akishakudhibiti rohoni, kumalizia mwilini ni rahisi. Ni nini? Ni nini? Ni rahisi. Ndio hapo ataanza kukuletea magonjwa, ataanza kukuletea, atakuletea labda tunaweza kushangaa unakufa ghafla. Unakufa nini? Kwa nini unakufa ghafla? Ni kwa sababu ameshakumiliki kule. Yaani ushindi wa mwanadamu unaanzia katika ulimwengu wa kiroho, na kushindwa kwa mwanadamu kunaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Huu mwilini inakuja tu kumalizikia. Kufanya nini? Kwa hiyo umaskini unaanzia katika ulimwengu wa kiroho na utajiri unaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Ndio unaanza kuzimiliki zile baraka. Hebu sema tena zile baraka. Hebu sema tena zile baraka. Hebu sema tena zile baraka. Sema tena zile baraka. Sema Bwana Yesu, nisaidie sana. Ninakataa kufa kiroho. Kufa kiroho. Ninakataa kwa jina la Yesu. Lakini mimi kiu yangu kubwa nataka kuona nawe unahubiri. Kiu yangu kubwa nataka kuona nawe unajishughulisha na mambo ya Mungu. Itakuwa ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu sana. Hata nikisikia huko kwamba watu wanakuona inakuwa ni raha, inakuwa ni kwamba maana nasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Nasikia hapa unakesha wiki nzima. Mimi kwangu hiyo ni furaha. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Hii ni furaha. Nasikia unafukuza mapepo kama Makuki ananiambia anafukuza mapepo kule kazini. Nasikia furaha, nasikia nini? Ni mbaya sana wewe kama mtoto wako anafanya vizuri alafu hujisikii vizuri. Utakuwa na matatizo ya akili. Utakuwa na matatizo ya akili. Wangapi wanafurahi kuona watoto wao wanafanya vibaya? Hamna anayefurahi. Unafurahi? Sasa kama hatufurahi, basi kiu yake Mungu ni kutuona sisi tunafanya vizuri. Hebu sema tunafanya nini? Vizuri. Hebu sema mauti ya kufa hii kiroho leo isikie, iniachie, iniachie, iniachie. Ninakataa kufa kiroho na kimwili kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Pigie Mungu wako makofi. Sasa tunashindaje? Ukiri wako ni kitu cha msingi sana. Usema tena ukiri.
Ukiri.
Kile kitu ambacho unakikiri ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Ndio maana nasema kilichojaza moyo wa mtu ndicho ambacho kinafanya nini? Kinachomtoka. Kinachofanya nini? Kinachofanya nini? Kwa hiyo mauti akikuingilia utaanza kuongelea habari sana ya kufa kufa. Habari Ya kufa.
Ya kufa kufa.
Mauti ya kiroho ikikuingilia utaanza kuwavunja moyo wenzako kanisani. Wewe uogopi, ufanye nini? Uogopi. Yaani unamsengenya mchungaji mpaka na wazee wake mpaka na mashemasi wake. Uogopi. Unawagusaje? Unafanya nini? Unafanya nini? Unajali. Sema yule mzee anaifanya amevaa. Sasa amevaa nini? Nguo gani? Hey. Sasa mtu yote ambaye ni mzima kiroho Hawezi kuhangaika na upumbavu. Hawezi kuhangaika. Atahangaika sana kuwaleta watu wapi? Kwa Yesu. Atahangaika kuwaleta watu. Lakini nataka nikwambie kwamba katika watu 12, watu ngapi? Watu wangapi? Watu wangapi? 12. Hata ni kazini kwako, hata ni kwenye familia, hata ni nyumbani, hawezi kukosekana Yuda, hawezi kukosekana. Mwambie hawezi kukosekana Yuda. Ndio maana kwenye nani mmezaliwa tu watoto watano, lakini Yuda lazima apatikane. Lazima afanye. Tuone pale kwa Yakobo pale watoto nani wale 12 wale. Wakina Yuda walikuwepo pale pale wakataka kumuua Yusufu. Wataka kumuua. Lakini sasa Yusufu pale angekufa, ungeweza kusema kwamba ni lile jambo kwamba limeanzia pale. Lilishaanzia katika ulimwengu wa kiroho muda mrefu sana. Muda nini? Ila ilikuwa inatafutwa tu nafasi. Sasa walipomwona hivi wakaona ndio nafasi, wasema bwana ndoto yule anakuja. Yule anayejifanya ni tajiri, yule anayejifanya na nyumba nzuri, yule anayejifanya mfanya biashara anakuja. Tumfanyeje? Tunaanza mikakati. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anasikitika sana anapotuona sisi watoto wake tunaishi maisha magumu, tunaishi maisha ya shida. Mungu anaumia, apendi, anataka tutoke hapo. Lakini tunatokaje? Ni tutakaposhinda roho ya mauti ikatuachia, tukaanza kutembea kifua mbele. Kili mambo makubwa, hata kama wewe ni mambo makubwa, kili mambo makubwa. Fikiria mambo makubwa, hata kama unalazimishwa ufikirie vibaya, wewe fikiria tofauti. Nataka nikwambie kwamba yuko kufikiria kwako tofauti. Nataka nikwambie kwamba Mungu ataweka mkono wako, utavuka na utajua kwamba umevukaje. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, Mungu tuliyomchagua huyu hajakufa, yupo, anasaidia watu. Alitenda juzi, atatenda leo, atatenda kesho kutwa, atakusaidia, utatoka salama tu kwa jina la Yesu Kristo. Usivunjwe moyo, si watu wanasema nini, usisikilize watu. Hao watu wameshachanganyikiwa. Watu wamefanya nini? Wameshafanya nini? Watu wameshachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna kazi iliyobakia hapa sasa, mimi leo ni kumsikiza Mungu. Nimwambie kumsikize Mungu. Hebu sema tena, msikilize Mungu. Hebu sema tena, msikilize Mungu. Atakuja mtu atakwambia sasa hamna kuokoka, huyu amekufa. Atakuja mtu atakwambia sasa hamna watumishi wa kweli, huyu amekufa. Atakuja mtu atakwambia sasa hamna kufanikiwa, huyu amekufa. Atakuja mtu atakwambia nani, atakwambia kwamba nani hata tusifanye kazi ndio mwisho wa dunia, huyu amekufa. Unafanya nini? Yaani inatakiwa ufanye kazi kwa bidii mpaka uone Yesu yuko pale juu anasema twende. Ndio unachana na kazi, unaachia wale ambao nani waliokufa waanze kung'ang'ania. Waanze kufanya nini? Waanze kufanya nini? Kwa sababu sisi tukiondoka, njoo uchukue hata jengo, sisi hatuna kazi na nini sasa. Haya masipika njoo ubebe, njoo ufanye nini? Njoo ufanye nini? Beba tu hata kana kama utaenda kupiga muziki kule nyumbani, anataka tu unapiga muziki kwa vurugu. Njoo ubebe muziki, nenda nikapiga muziki wako. Sisi tumeshakwenda mbinguni, tumeshakwenda, hatuna kazi navyo tena. Hatuna nini? Hatuna nini? Hizo nguo zote sisi hatuendi kule. Yaani nasema ghafla, hata kama ulikuwa umevaa hizo unavuliwa kwanza. Una nini?
Unavuliwa.
Unafanya nini?
Unavuliwa.
Yaani unavuliwa hizo, alafu unavikwa mwili mpya, tayari unaenda kumlaki mwana-kondoo pale juu.
Amen.
Pale hauwezi kwanza sema hivi, nani, sijui kuna hela nilikuwa nimechimba chini kwanza kwenye nyumba kule, ngoja nibomoe ni tuhitaji hizo, ziko zingine kule.
Amen.
Bwana zungumza.
Amen.
Usitishwe, mimi nakwambia Yesu yupo. Anasaidia watu. Mungu ni mwaminifu. Mungu nini? Mungu nini?
Ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu. Anasaidia watu, anasaidia watu. Usisikize watu wanasema nini. Kataa roho ya mauti, kataa nini? Mtu yote anayekuletea roho ya mauti ikatae kwa nguvu. Wewe anza tu kwa kile unasema mimi naikataa, mimi naikataa mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, mimi naikataa, ninakataa kwenda jehanamu. Naenda kataa kwenda. Nakataa kwenda. Tunaambiwa kwamba liko ziwa la moto, liko ziwa la nini? Sasa hiyo ndio itakuwa mauti ya mwisho. Itakuwa ni mauti ya nini? Tunaambiwa kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo tunaposhughulika sana na elimu ya dunia, tusiwache watoto wetu washughulikie na elimu ya kimungu na elimu ya uchumi, washughulikie hata kidogo. Haikupi hiyo fursa, haikupi nini? Yaani kila mahali kila mahali kuna haribika, unafanya Unafanya nini? Mwingine unaweza kutembea na mauti ya kutokuolewa au mauti ya kutokudumu kwenye ndoa. Na nyinyi ni mauti. Na nini nini? Na nyinyi nini? Aisa inaweza ikawa imetupwa tu kwako au ikawa imetupwa kwenye familia. Sasa hiyo mauti bila kuishughulikia vizuri, bila kuishughulikia nini? Unaweza ukaoa hata wanawake watano, lakini wote ukaona wana shida. Unaweza ukaoa na wanaume hata watano, lakini wote ukaona wana shida. Kwa nini? Usipate ile raha ambayo Mungu ameiweka kwa watu wawili. Yaani mauti haikupi kufanya nini? Kufurahi. Ndio maana kwenye msiba unaweza wakala pilau na nini na nini, lakini furaha inakuwa haipo sana, yani inakuwa haipo sana. Hata ukiona watu wanacheka, lakini ni wanacheka tu mdomoni, lakini moyoni wanafanya nini? Kwa sababu gani?
Kuna mauti.
Kuna mauti. Hebu sema tena kuna mauti.
Kuna mauti.
Hebu sema tena kuna mauti.
Kuna mauti.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba leo hapa kila mmoja hapa twende tukapambane mpaka sasa. Yaani unaenda sehemu kwenye uchumi, unakwenda kwenye ndoa yako, unakwenda kwenye elimu ya watoto wako, unakwenda kwenye mauti ya nani ya kiroho, unakwenda kwenye mauti ya kimwili, unakataa kabisa kwamba siziki mtu mimi watoto wa mapema hapa, siziki nini?
Watoto mapema.
Siziki nini?
Watoto mapema.
Siziki nini? Nataka nikwambie kwamba na saizi imekuwa yani imeingia inachukua wanaume kweli kweli, inachukua nini? Yaani wajane ni wengi kuliko wagane. Ni nini? Ni sawa? Wajane ni nini? Kuliko
Wagane.
Lazima tujiulize kwamba kwa nini wanaume wanaondoka mapema? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apeswa sana. Hebu sema Bwana Yesu. Hiyo roho ya kuchukua tu wanaume iondoke kwa jina la Yesu.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Sema tena iondoke kwa jina la Yesu.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Sema iondoke, iondoke. Sema tunakataa kuachwa wajane sisi hapa. Tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Unakuta sisi wajane wengi wameongezewa matatizo. Wameongezewa nini? Matatizo. Amefiwa, anajitokeza mtu kama anataka kumtiatia moyo. Kama anataka kufanya nini? Kumtiatia moyo. Mwishoni anahamia pale pale. Mwishoni anataka hata kumdhulumu tena ulisi. Maana wako wanaume wengine ni wazembe wazembe, hawataki kazi, hawataki nini? Hawataki nini? Anaanza kukutia moyo kwa sababu anajua umefiwa nini, umefiwa, mtu mfiwa anatakiwa utiwe nini? Moyo. Anahamia hapo hapo, anahamia nini? Kesho na kesho kutwa mnaweza kugombana nini? Yaani kama alikuja kama kukusaidia lakini amegeuka na kwa nini? Hebu sema Bwana Yesu, hiyo mauti ambayo inachukua chukua itoke kwa jina la Yesu Kristo. Haya vitu vya kusikitika. Kuna familia moja juzi, nani, mama amefiwa, mtoto wake amefiwa, mtoto wake amefiwa, watatu wote ni wajane. Watoto nini? Yaani hamna, ina maana mkikutana pale, yaani mkitazamana tu wote mnaanza kulia. Mnaanza kufanya yaani wakikutana tu wakifanya nini? Wanaanza kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, wewe mauti, uwapi kushinda kwako? Uwapi kushinda kwako? Leo nakutangazia hauna mamlaka kunionea mimi. Hiyo mauti kwenye ndoa, hiyo mauti kwenye afya, hiyo mauti kwenye elimu, hiyo mauti ya kiroho, hiyo mauti ya kimwili, ninatangaza niachie, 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 na kukataa, na kukataa, na kukataa, niachie kwa jina la Yesu Kristo. Unasema mimi bwana mume wangu mimi hata haeleweki eleweki. Lakini amekutunzia heshima, amekutunzia nini? Hata kama ni mlevi, mpige amekutunzia nini? Wanasema hawakuiti mjane. Hawakuiti nini? Piga kwa kwa. Hebu sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema tunapiga hatua, tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sema tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sema tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Sema tunashinda. Sema tena tunashinda. Sema tena tunashinda. Sema kataa damu ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Basi hebu nikupe maandiko. Fungua kile kitabu cha Mithali. Kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 na mstari wa 21. Na mstari wa 21. Hebu tusome.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
nao waupendao watakula matunda yake.
nao waupendao watakula matunda yake. Hebu tuseme wote kwa pamoja, mauti na uzima uko katika uweza wa ulimi wa Godfrey, bali wale waupendao watakula matunda.
Mauti na uzima uko katika uweza wa ulimi wa dada, wala waupendao watakula matunda yake.
Tumalize wote kwa nguvu, tutakula nini? Kwa hiyo kumbe mauti iko kwenye uweza wa mtu. Hebu sema tena wa mtu. Hebu sema tena wa mtu. Kwa hiyo jikilie wewe uzima. Kilia nini? Kilia ile biashara, wakilia watoto wako, kilia kile unachokifanya, kilia uzima. Kilia nini? Umefika asubuhi kwenye biashara yako, umefika nini? Shika pale vitu, sema nimeondoa mauti hapa. Watoto wako kwenye elimu ya watoto wako, sema nimeondoa mauti hapa. Ya, kwako wewe mwenyewe sema nimeondoa kwa mauti kwenye akili, kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Ya, kwenye akili. Unaweza kukuta tu mauti yako nani, akili yako inatembea na mauti. Inatembea na nini? Inatembea na nini? Unaiondoa. Hebu sema mauti na uzima uko kwenye uweza wa ulimi wangu.
Mauti na uzima uko kwenye uwezo wa ulimi wangu.
Na ulimi una kazi gani? Haufanya nini? Haufanya nini? Hauna kazi nyingine. Ndio maana ukimkuta tu mtu amnani anajing'ata sana ulimi, wa Mbeya ndo anajing'ata sana ulimi. Kwa sababu si anatafuta maneno, wakati mwingine unacheza vibaya, unashangaa umeutandika. Hebu sema tena mauti na uzima uko katika kwenye uweza wa ulimi. Hebu sema nakataa hiyo mauti. Sema nakataa hiyo mauti. Mauti achia kila kitu changu. Sema tena achia. Sema tena achia. Sema mauti toka, toka, toka. Sema toka kwenye uchumi wangu. Sema toka kwa watoto wangu. Sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Familia yote ukuta ikiandamwa sana na mauti, misiba haipungui. Magonjwa ajabu ajabu haipungui. Magonjwa ajabu yafanya nini? Sema kwanza leo mimi nijitenganisha na mauti. Sema kwanza leo mimi nijitenganisha na mauti. Mauti haikupi kushika kitu kizuri. Kushika nini? Haikupi kushika nini? Hata tukakununulia leo makochi mapya, kesho yote yameshachanika. Yameshafanya nini? Tukakununulia kiatu kipya, kwa sababu mauti haikupi kumiliki. Haipiti mwezi, mikanda yote imeshakatika. Hata ukioga, hata ufanye nini?
Ukioga.
Hata ufanye nini? Unapauka kama hujapaka mafuta. Hujapaka nini?
Mafuta.
Hujapaka nini?
Mafuta.
Unajipiga ka lotion kazuri, piga sio na perfume, lakini unashangaa unanuka. Shida nini?
Mauti.
Shida nini?
Mauti.
Sema hiyo mauti mimi naikataa kwa jina la Yesu. Sema hiyo mauti naikataa kwa jina la Yesu. Sema niachie, niachie. Sema niachie, niachie. Sema achia, achia, achia. Sema achia, achia, achia. Sema mauti achia. Sema hiyo mauti niachie. Sema hiyo mauti niachie. Niachie haraka kwa damu ya Yesu. Mauti ya kimwili, mauti ya kiroho. Hiyo mauti inayoninyima kulisoma neno la Mungu, inayoninyima kuomba, inayoninyima kutafakari neno. Hiyo mauti ninaikataa. Hiyo mauti ya kiroho ninaikataa kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti kwenye biashara, hiyo mauti kwenye elimu ya watoto wangu tunaikataa, iniachie kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeenda jehanamu hapa. Hakuna atakayeenda kwenye ziwa la moto. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa kwenda kwenye ziwa la moto. Tunakataa, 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 tunakataa. Sema fire! Bwana Yesu sana. Ukiona una watoto wamefikisha miaka sijui 20, 30, bado unawahudumia, hiyo ni mauti. Hiyo ni.
Mauti.
Lakini inatakiwa nchi za wenzetu, mtoto akishafikisha miaka 18 ajitegemee. Tena anafukuzwa nyumbani. Anafukuzwa.
Nyumbani.
Anafukuzwa nini?
Nyumbani.
Lakini sasa sisi hapa Afrika, sisi hapa nini?
Afrika.
Ni tuna upendo kweli kweli. Yaani Kijana mpaka ameoa, lakini wewe ndio unamhudumia. Unafanya nini? Unafanya nini? Yeye ndio unamhudumia. Hata nani, yani kila kitu anakuangalia wewe mama. Sasa utapona kufa mapema? Kwa tufike mahali tumwambie Mungu, tumwambie nini? Ondoa mauti kwenye nani, kwa watoto. Ondoa mauti kwenye kila kitu chako, kila kitu kiwe nini? Vizuri. Kiwe nini? Watoto wale wanatakiwa wanakuja tu kutembelea pale, na hiyo wanakuja na zawadi na pale, kwa sababu uchumi uko vizuri, inachinjwa mbuzi pale, mnafurahi kwa sababu mmetembeleana, mmekutana, mmekula nani, mnakula pamoja, mnakula nini? Leo unakuta hata mtoto anakwenda hata kwa wazazi anashindwa hata kuchinjiwa kuku kwa sababu kila siku ni shida, amechukua hela, sasa watarudi na kuku nani? Mama, gesi imeisha. Mama nani mtoto nani anataka daftari. Kuna watoto wanavuta mabangi, wanavuta nini? Sio sawa, sio nini? Sio nini? Hizo ni mauti hizo, unaweza kuzikataa, unaweza kuzifanya nini? Ndio maana kesho mtoto atakuwa hana tija kwenye maisha yako, atakuwa hana nini? Hana nini? Ndio maana nasema mauti na uzima iko nini? Kile mambo makubwa. Fungua kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 51 tutaandika mpaka 52. Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 51. Hebu soma.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
mtu akilishika neno langu Hataona mauti milele. Hebu tuseme wote pamoja, sema amini.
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 Anatuambia mtu akilishika neno langu hataona mauti hata milele.
Anatuambia mtu akilishika neno langu hataona mauti Hata milele.
Kwa kumbe nini? Kumbe Yesu akiwa ndani yako mauti inafanya nini? Inafanya nini? Inakimbia. Kwa hiyo kumbe njia rahisi ya kushinda mauti, shortcut ya kushinda mauti ni kuwa na Yesu. Ni kuwa nini? Uchumi wako utakuwa mbaya. Baraka zako hamna mtu anaweza kuzishikilia. Hamna mtu anaweza kuua watoto wako. Hamna mtu anaweza kuwaloga watoto wako ili wasipate kazi, ili wasipate nini? Hakuna mtu anaweza kuwaloga watoto wako ili wavute bangi. Hawalogeki kwa sababu Yesu amekaa wapi? Ndani yangu. Anasema kwamba mtu anasema amini amini nawaambia, mtu aniaminie mimi na kulishika neno langu hataona nini? Hebu sema kuanzia leo, roho ya mauti kwenye biashara, kwenye kazi, naikataa, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Mauti niachie, niachie. Mauti niachie, niachie. Mauti niachie, niachie. Mauti niachie, niachie. Sema naikataa hiyo roho, maana ina masikio. Sema sikia leo na kuapisha, utoke haraka kwa damu ya Yesu. Utoke haraka kwa damu ya Yesu. Utoke haraka kwa damu ya Yesu. Anayetaka wafe watoto wetu ili wasitimize ndoto yao, tumekataa hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu tena anasema mtu atakaye kula mwili wake na kunywa damu yake amehamisha mauti. Kumbe mauti inaweza ikahama. Inaweza kufanya? Inaweza kufanya nini? Ikahama, alafu ikaenda kwa mjinga mjinga mmoja ikakaa kule. Ikafanya nini? Ikafanya nini? Kataa kutembea na roho za mauti. Kutembea na nini? Na roho za nini? Kama kuja tukaja kidogo nitakufa. Kama kuja jambo kidogo nitakufa. Kama kuja wamekusema tu hivi unaanza kufa, unaanza kufa. Kataa hizo roho. Ukiona unatembea na hizo roho, utachelewa sana kufanikiwa, utachelewa sana kufanikiwa. Toka umeanza kuwaza namna umekufa, si bado upo. Usikubali kujipotezea muda, usikubali kufanya nini? Kichwa kimekuja kianza kuuma kidogo, unaanza kusema sitakufa. Hivi nani imekuja hivi? Unasema sijui nitakufa. Achana na hizo habari, achana na hizo habari. Wewe unasema mimi nitaishi nisimulie maneno matendo makubwa ya Mungu. Unasema kabisa kwamba nani uzima na mauti uko kwenye uwezo wa ulimi wa Mungu. Mtu, hebu sema nakiri hatutakufa kwa jina la Yesu. Hakikisha unaihamisha nini? Mauti. Hebu sema tena mauti naikataa. Hebu sema tena mauti naikataa. Ukiwa na biashara kuna mauti, hiyo biashara inakuwa haina tija, inakuwa haina. Unapiga hatua tano mbele, unarudi nyuma tena na kasi. Unarudi nyuma tena kwa nini? Kwa kasi. Unapiga tena hivyo, alafu unarudi tena nyuma. Hebu sema hiyo mauti naikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tena, mauti naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema najitenganisha na kila mauti kwa jina la Yesu Kristo. Maana amesema kabisa kwamba yeye ni Mungu wote wenye mwili, hakuna jambo lolote ambalo linamshinda. Sema roho ya mauti naikataa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ukiona mtu amekufa sio labda ni tukio, sio nini? Sio nini? Sio tukio, ni kitu ambacho kimefanya nini? Kimepangwa. Kimeshafanya nini? Kama kuna jamaa mmoja nakumbuka ilikuwa kama 2010, 2000 na nini? Na 10. Alikuwa amejisikia tu, akasikia tu, alikuwa anaje mapema asubuhi, lakini siku akatoka saa 11 akatoka nyumbani. Akaenda kupaki pale maeneo ya Kiligadi pale, akapaki pale. Akawa anasubiria mteja. Toka asubuhi, lakini alikuwa anaenda kazi saa 2, saa 1 anaenda. Lakini siku akajisikia tu aende nini? Akatoka amekaa pale anasubiri nani natoa anasubiria. Akatoka jamaa huko amebeba na kibegi, amebeba nini?
Kibegi.
Na kibegi hiyo amekuja kule. Akaja wakapokezana nani? Wakapokezana kibegi. Wakapokezana. Yale wametoka pale ile wanakuja kufika hapa kwenye mlango wa kutokea sile ndogo. Wakaja wakakutana na Yesu, wakafa wote pale pale wawili. Wakafa wote pale pale. Sasa tujaribu kujiuliza kwamba mbona alikuwa waidi, kwa nini siku ile aliwahi? Leo wakati mwingine umesikia sauti kabisa usiende mahali fulani, lakini mauti kikuingia inaanza kulazimisha, ngoja tu niende, ngoja tu niende, ngoja tu niende. Ngoja tufanye. Unakutana na jamaa kule naye na toyo kule naye, yani nani wote mmegonganishwa hapo, mko hapa katikati. Mnakuja mnanyanyuana wote mkitua chini, wanawakimbiza pale Mount Meru, wanasema walishapoa huko njiani, walishapoa nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tufike mahali tuzishughulikie hizi roho za mauti sawa sawa. Zisiwe na nafasi kwa watoto wako, zisiwe na nafasi kwenye biashara, zisiwe na nafasi kwenye uchumi wako aina yote. Mpango wa Mungu sio watoto wadogo wafe alafu waache wazazi, sio mpango wa Mungu. Ndio maana wote waliokufa ni wadogo, Yesu aliwafufua. Waendelee kuishi, waambie mnakimbilia wapi? Rudini. Inatakiwa waondoke, waondoke wazee. Waondoke. Na Yesu wazee wameshiba siku, usianze umesiwe na skrini yako unasema mzee. Mzee ambao umeshiba siku nani kuanzia nani mia na kitu huko nani mia na kitu. 80 bado una nguvu, wakati labda tu ukikosea lishe ukifika 80 hauna nguvu. Kuna watu nani wana miaka 70 bado wako kwenye ajira wanafanya kazi, wanafanya. Lakini kama lishe yako ni mbovu mbovu, yani hivi nani unapiga tu mkate maji, mkate maji, mkate maji. Ukifikisha 50 ufai. Ufai nini? Maana unakauka kama mkate wenyewe, unakauka kama nini? Bwana Yesu sana. Hakikisha unakula vizuri, unakula nini? Unakula nini? Unakula nini? Vizuri. Unakula vizuri. Ndio maana nilikuwa kwamba kwa nani, kwa samaki tu kwa mwaka mzima inatakiwa usipungue kilo 25. Yaani kwa mwaka mzima. Yaani wa nani nilikuwa nasikiza mtaalamu mmoja anasema yani mtu kwa mwaka mzima inatakiwa asikose kilo 25. Kilo ngapi? Sasa ukija kufanya tathmini unaweza kushangaa mpaka mwaka unaisha. Mpaka unafanya nini? Unafanya nini? Hujafikisha hata kilo 3. Una tatizo au una tatizo? Maziwa kwa mwanadamu, sema nimesahau kidogo, lakini kuna lita kadhaa. Unakumbuka vizuri? Anakumbuka vizuri. Kuna lita kwa mwaka mzima, kila mtu kuna lita kadhaa inatakiwa unywe. Ufanye nini? Ngoja nitakuchukulia kumbukumbu ndio nikuletee. Kwa mwaka mzima. Sasa saizi nani nusu lita tu imefika sijui kama 900. Alafu imefika 1000. Alafu na uchumi wako ndio kama utakunywa maziwa. Sasa utaathiri afya. Kwa hiyo kuna vitu tu yani wewe baadaye ndio unaanza kuna nini kuja kushtuka akati tayari umeshauasili mwili wa nini nini? Wa kutosha. Ndio maana nang'ang'ana hapa tufukuze hii mauti tuwe na uchumi mzuri. Hata uwe na pale nani kwenye friji yako una lita kama 3 hivi za maziwa zinafanya nini? Yaani zinakusubiri subiri tu, zinasema bwana tunakusubiria ni wewe mwenyewe tu. Unafanya nini? Kuna nani, kuna white meat hapo umefanya nini? Imetulia tu ndani hapo umefanya nini? Imefanya nini? Inakusubiria wewe, inakusubiria nini? Leo unakuta watu wengi wanalalamika nani? Wanalalamika sana na nani baridi. Na ni wakati mwingine ni zilishe tu, ni nini? Ni nini? Lishe.
Lakini kuna vyakula fulani ukipiga zinaleta joto mwilini. Zinaleta nini? Hebu sema nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ukikosa madini joto mwilini, ukikosa nini? Ndio ukiamka asubuhi unajishika unasema nimekufa au bado nipo? Maana umepoa yaliyofai. Hamna mahali tulipobakia pana joto. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa roho za mauti. Nazikataa. Zimeachia haraka. Zimeachia haraka. Sema wewe mauti, kwenye kula, kwenye afya, kwenye uchumi wangu, toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Naikataa. Sikia neno la Bwana. Leo nimekukataa. Maana muaminie Yesu na kulishika neno lake hataona mauti, hataona milele. Sema hiyo mauti naikataa, ninaiharibu, ninaiteketeza. Sitakufa kwa mapindupindu, si kwa malaria, kwa typhoid, kwa ajali. Naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema niachie, sema niachie, sema niachie, sema niachie, sema niachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo mauti iniachie. Na sisi tulio na Mungu, sisi hatufi, tunalala.
Amen.
Tunafanya nini? Tunafanya nini? Unajua kuna kufa alafu kuna kulala. Kufa unakufa kwa mateso. Unakufa kwa nini? Unakufa kwa nini? Unakufa kwa nini? Mpaka roho itoke, unakuta mpaka mtu amejichafua, amejinyea kabisa, amechafua kila mahali. Lakini mtu ambaye ana Mungu sema analala. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Yaani roho tu kutoka anakwenda anarudi. Anakwenda anaona kule, mbona nimekuja kwenye sehemu hatari namna hii? Na huku ameshamaliza muda wake. Sasa anaenda anarudi. Sasa ile anakufa kwa mateso, anakufa nini? Mtu anakufa anasema hebu nikalie kwanza kifuani. Hebu nikalie kwanza kifuani. Sasa unafikiri hiyo kufa ni nzuri?
Sio nzuri kweli.
Eh?
Sio nzuri.
Sio nzuri. Bwana sio sawa. Lakini wewe ambaye unampenda Mungu, ndio maana nasema kwamba utaona nini? Mauti. Unalala. Alafu na watu wengine wanasema sio kila nafsi itaonja mauti. Acha ujinga, acha ujinga. Ule ujinga. Yesu anasema wako wengine hawataonja nini?
Mauti.
Mpaka nimefanya nini? Ameona mwana wa Adamu. Kweli mtazamo tu ni ule mtazamo tu wa kijinga tu kusema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Sasa wale wanasema hivi kwamba kufumba na kufumbua watafikwa miji mti ni watu gani sasa? Sasa sema mimi sifi leo wala kesho. Mwambie kabisa. Sema hata kama nimeendea sifi leo wala kesho. Bado nina kazi ya kufanya. Bila mia na kitu hapa ondoki mtu hapa.
Hapa nina 90 na kuendelea.
Bwana Yesu sana. Sema ondoki mtu hapa. Si una nani mtu unakufa kufa mapema, unakufa kufa nini? Unakufa kufa nini? Neno la Mungu linasema utaona wana wa wanao. Rudia tena, utaona wana? Utaona wana? Sio unaondoka hata mwali hujamuona tu. Sio mjukuu, hata mwali mwenyewe hujamuona. Bwana Yesu sana. Kama kweli kwenye familia yenu mauti inapita pita mapema, mimi naiapisha kwa jina la Yesu Kristo. Achia watoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu. Wamejiconnect kwenye madhabahu ya Alfa na Omega. Hiyo mauti ya kuchukua watoto, ya kuchukua, tunaiapisha itoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mauti, mwambie mwenzako mauti ni roho. Mauti nini? Kwa hiyo inaweza ikaingia kwenye simu, inaweza ikaingia kwenye maji. Yaani ukanywa hivi maji ndio umemkunywa mauti. Umemkunywa nini? Alafu hapo hapo tumbo linaanza kuvuruga. Inaanza kufanya nini? Tayari inakuja kuletea shida. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, fungua hapo kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 4 na mstari wa 38. 30 na nini? Kukawa kuna njaa kwenye taifa la Israeli. Kukawa na njaa kwenye nini? Kwenye taifa la Israeli. Kulipokuwa kuna njaa, manabii wakasema hivi, ngoja twende kwa nabii mkubwa, twende kwa nabii nini? Basi wakafungasha pale safari, wakaenda pale.
Walipofika pale, Wafalme wa Pili sura ya 4:38. Wafalme wa Pili sura ya 4:38. Hebu soma.
Elisha akafika Gilgali tena,
Elisha akafika Gilgali tena,
na kulikuwa na njaa katika nchi.
kulikuwa na njaa katika nchi.
Nao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Wana wa manabii wanakaa mbele yake.
Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa
Akawaambia mtumishi wake, akamwambia bandika sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii.
uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga,
Naye mmoja wao akaenda kuchuma nini? Mboga.
akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Akaja akayapasua pasua sufuriani. Maana kuyajua. Tulia tu hapo kidogo. Bwana Yesu sana. Tunaona huyu bwana aliambiwa abandike sufuria, akawa amekwenda kondeni kuchuma nini? Mboga. Sasa ile zamani unakuta wakati mwingine wewe umevaa kama nguo umevaa haina mifuko, basi wakati mwingine unaweza ukanyanyua shati hivi ukajaza nani, ukajaza, au ukakuta mwanamke amenyanyua nguo yake amejaza vitu, kwa anatembea ameshikilia hivi, ameshikilia fanya nini? Ameshikilia. Sasa umekwenda mahali una nani mfuko, watu wamekupa karanga, wamekupa nini? Karanga ambayo na mimi inanionyesha kwamba biashara itaendelea, kwamba nitakufa kesho, kwamba sitafanikiwa. Hiyo roho nimeikataa, nimeisambaratisha, nimeikataa kwa damu ya Yesu. Ndoto za kuona majeneza, ndoto za kuona makaburi, ndoto za kukutana na watu waliokufa zamani, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sina ushirika na wafu mimi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa mauti kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye uchumi wangu, iwe mauti ya kimwili na ya kiroho, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda, ninashinda. Sema ninashinda, ninashinda. Sema ninashinda, ninashinda. Sema nimeikataa hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Sema mauti kwenye biashara toka, mauti kwenye ndoa toka, mauti kwenye maisha yangu toka, mauti kwenye elimu ya watoto wangu toka haraka, toka haraka, toka haraka. Hiyo mauti ya watoto wetu kwenye madawa ya kulevya, kwenye kuvuta bangi, toka haraka. Kwenye ulevi, toka haraka, toka haraka. Tunawaepushia na makundi ya aina yote ambayo yatawaingiza kwenye mauti. Tunakataa, tunakataa ya kuwapeleka watoto wetu gerezani, magerezani, vituo vya polisi. Tunakataa hiyo roho ya mauti, tumeikataa, tumeikataa. Sema ituachie haraka, sema ituachie haraka, sema ituachie haraka. Sema mauti ya magonjwa, sema ituachie, sema ituachie, sema ituachie, sema fire. Unajua watu kweli wanapita na changamoto, wanateseka, wanafanya nini? Wanateseka. Unakutana na mama mmoja anauguza mgonjwa miaka 12, miaka mingapi?
12.
Yeye anafanya nini?
Anauguza.
Anauguzaga. Ni mateso makubwa. Hiyo mauti yani amekaa pale, achukui ila amekaa tu, anafanya nini? Amekaa pale anamfilisi kwanza. Hebu sema mauti naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Twende mstari wa 41.
Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye
Labda rudi nani? Rudi hapa nyuma tuchukue wa 40.
basi wakapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele,
Sema wakapakuliwa kile chakula wale.
Kuliwa kile chakula wale.
Sema kwa nguvu, sema wakapakulia kile chakula wale. Walipokuwa katika kula,
wakapiga kelele
wakapiga kelele
wakisema, mauti imo sufuriani,
wakisema, mauti iko kwenye sufuria, e mtu wa Mungu.
e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kula.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, leteni unga,
Naye akautupia ndani ya sufuria.
nao akautupia ndani ya sufuria.
Akasema, wapakulie watu ili wale.
Akasema, wapakulie watu ili wale,
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
wala akikuwemo kitu kibaya sufuriani. Akikuwepo kitu kinini?
Kitu kibaya kwenye sufuria. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine unaweza ukapanda toyo na kumbe na mauti alikuwa ameshakutangulia, ukamkalia mauti. Ukamkalia nani? Ukapanda kwenye basi mkapanda na huyo mauti. Unatembea barabarani mkawa mnatembea na mauti, mmeshikana mikono, mmeshikana nini? Ila unakuwa na wasiwasi, unakuwa na wasiwasi yani nani? Yaani mauti mmeambatana, mmefanya nini? Akati ile mapigo ambayo yanaenda mbio mbio mbio, anasema tin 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 tin. Mauti yani anataka nani? Anani akuepeshe nani mapigo ya moyo yaende tofauti. Yaende nini? Yaende tofauti. Kwa hiyo kuna dalili, yani mauti naye ana dalili zake. Na nini? Ana dalili zake. Unaanza kuwa na hofu, unaanza kukumbushwa watu waliokufa, unaanza kuonaona tu kufa, unaanza kuona matukio ya ajali. Ina maana mmeambatana na fundi wa ajali, mmeambatana na fundi wa kuua, mmeambatana na mtu wa kutoa roho za watu, wa kutoa nini? Roho za nini? Za watu. Na kuapisha we mauti, sema utoke haraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema basi, sema nakataa huyo mauti, sema atoke haraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema atoke kwa mume, atoke kwa mke, atoke kwa watoto. Mwambie wewe baba hautakufa, bado hujamaliza kazi. Wewe mama hautakufa, bado hujamaliza kazi. Nyie watoto hamtakufa, bado hamjamaliza kazi. Tumekataa hiyo mauti, tumekataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe mwanamke unatuma uchawi ili uwe watoto wangu, leo nimekuapisha, hawatakufa wale watoto, bado hawajamaliza kazi. Hawatakufa, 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 hawatakufa. Unaleta roho za hasara. Nimekataa, nimekataa, hawajamaliza kazi. Afi mtu kwa jina la Yesu. Anataka hata ufukuzwe kazi ili uteseke na watoto. Mwambie afukuzwe mtu kazi wewe, afukuzwe mtu hapa. Ninakukataa katika ulimwengu wa sasa, tunakukataa kwa damu ya Yesu. Tunaharibu hiyo mipango ya mauti, tunaharibu hiyo mipango ya mauti. Haribika sasa, haribika sasa. Huyo mauti anayepanga atoe mtoto tumboni, hiyo mauti una mamlaka, utachukua watoto tumboni, utaharibu mimba, utatuua, utatuua pale leba, hautatuua. Wewe mauti sikia, wewe mauti sikia, wewe mauti sikia, wewe mauti sikia, una mamlaka, mamlaka, utaweza kutuonea. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema fire. Mwambie yule baba na yule baba na yule mama, mwambie kwamba kama unazembea zembea unafikiri utakufa leo, tumeshamchomoa huyo mauti. Afi mtu hapa. Afi nini? Mwambie changamsha akili. Changamsha nini? Changamsha nini? Mwambie kula bado kupo. Kula bado nini? Kwa hiyo usiseme useme hivi, labda naweza nikafa kesho, nikafa nini? Nikafa kesho. Mwambie afi mtu hapa, maana mauti amechukuliwa, amefungwa, ametupwa pembeni. Na sisi tunatembea kifua nini? Tunatembea kifua nini? Tunatembea kifua nini? Mbele. Sema afi mtu hapa. Sema tena afi mtu hapa. Hata kwa mafuriko yale afi. Hata kwa kipindupindu afi. Hata ugonjwa sio sema ugonjwa gani huo? Sema afi mtu hapa. Sema afi mtu hapa. Sema afi mtu hapa. Sema tumekataa hiyo nguvu. Sema tumeisambaratisha, tumeiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wakamwambia Nabii Elisha, akamwambia nini? Nabii Elisha kwamba Bwana, kuna mauti kwenye sufuria. Walipomwambia namna ile, anasema hivi, akasema leteni unga, leteni nini? Unga. Akachukua ule unga akautupa, akasema hakukuwepo na kitu kibaya tena. Kwa nini akachukua unga? Maana Yesu ni mkate wa uzima. Ni mkate wa nini? Kwa hiyo Yesu ni mkate wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo unga uwe ule unayepikia ugali, unapikia nini? Ugali. Ndio unapikia mkate wa uzima. Unapikia nini? Kwa hiyo akachukua pale, alivyotupa tu ile mauti ikakimbia. Kwa kumbe mauti inamuogopa Yesu. Ndio maana Yesu akasema yeye aniaminie na kulishika neno langu, anasema hataona mauti. Kwa hiyo nataka nikwambie njia rahisi ya kumshinda mauti ni kuwa na Yesu, umeshikamana naye kisawa sawa. Ni kuhakikisha Yesu amekaa ndani yako. Nataka nikwambie mauti haitakuweza wewe na watoto wako haitakuweza. Ikitaka kuja inamuona Yesu, ikitaka kuja inamuona Yesu, ikichungulia tu hivi inarudi, ikichungulia hivi inarudi, ili ikupate wewe mpaka imtoe Yesu. Hebu sema Yesu hatatoka moyoni mwangu. Sema hatatoka kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatatoka kamwe kwa jina la Yesu. Sema mnaleta magonjwa ajabu ajabu. Sema roho yangu ataitoa, nitaishi nisimulie matendo makubwa ya Mungu. Sema mauti, sikia neno la Bwana. Sema wapi kushinda kwako? Leo ninakuvunja vunja, unaachia uchumi, unaachia ndoa, unaachia afya, unaachia watoto, unaachia hatua zako, unaziachia, unaziachia. Haya, niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema tena niachie.
Sema tena niachie. Sema huyo mauti ameshindwa. Sema huyo mauti ameshindwa. Sema huyo mauti ameshindwa. Hatuwezi tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hatuwezi tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nafanikiwa, nafanikiwa. Sema nafanikiwa, nafanikiwa. Sema nafanikiwa, nafanikiwa. Sema nakataa hiyo mauti. Sema nakataa hiyo mauti. Nataka hapa tukamchakaza hiyo mauti mpaka achanganyikiwe kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa ajali mama, hautakufa kwa ajali, hautakufa ghafla, hautakufa vifo ambavyo havina maana. Tunakataa hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sema fire. Bwana Yesu sana. Ndio maana ukisoma habari ya Ibrahim akuchukuliwa tu hivi. Akaambiwa bwana, sasa tayari unatakiwa kuja huku mbinguni. Akachukua wafanyakazi akawaondoa wote. Akachukua watoto wengine aliozaa na mama mwingine akawabeba, akawapeleka, akawapa eneo lake. Asema akamwacha Isaka pale. Alipomwacha Isaka ndio tunaambiwa akalala. Yakobo naye mjukuu wa Ibrahim, mjukuu wa nani? Isaka mwenyewe akamwambia nani? Akamwambia nani? Esau, bwana, nina baraka hapa. Nani? Ila sitoi bila kula, sitoi bila kufanya. Bila kufanya. Akasema kawinde mnyama mzuri alionona, ulete nile afu nikubariki. Sasa angekuwa nani? Angekuwa nani anatembea na ile roho ya mauti, angekufa na baraka zake. Angekufa. Sasa leo ndio kinachotokea. Yaani unakufa hujatoa hata neno la mwisho. Hujatoa hata nini? Hujatoa hata nini? Hata kulikuwa kuna hela, kuna hela. Maana kuna wengine unampelekea hela benki kule, unaficha chini ya mto kule. Wanakuja kuzikuta labda nani, baada ya inaweza kushangaa, lakini kuna nani wataalamu wengine, kuna ndugu ndugu wale kutokea nani msiba, mwenye mtu yeye anaanza kupekejua kwanza. Anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya nini? Lakini kwa wewe hapo unawaita watoto wote, unakaa nao kikao, unaambia sasa jamani, mimi nakwenda. Sasa kama nakwenda, wewe nani, sehemu yako hiyo, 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 basi utaangalia kama utalala tu au kama utakunja miguu. Yakobo yeye alikunja miguu. Alafu akaenda miguu. Alafu nakaambia kwamba jamani, msije mkanizika hapo. Msije mkafanya nini? Msije akawapa watu taratibu. Sasa wewe unaondoka hata hujaacha hata utaratibu, hata nini? Hata hujaacha hata nini? Utaratibu. Kwa hiyo mambo ya Mungu anataka wewe uondoke kwa utaratibu. Yusufu naye hivyo hivyo mpaka akasema nani, najua tu ipo siku Mungu atawachukua hapa, atarudisha kule tulikotoka. Sasa kama atarudisha hii nani, mtanikausha tu mimi, mtanikausha, msinizike huko. Najua watu wenye moyo wa kubeba, mimi ndio nilikuwa na moyo wa kubeba kurudisha kule nyumbani. Sasa hamna mtu mwenye moyo wa namna hiyo, ila tu nyie nikausheni. Kisha nikausha, basi hii mifupa yangu msije mkaiacha hapa. Kwa hiyo ile mifupa watu walipokezana njiani kule miaka 40 wamebeba mifupa ya Yusufu, wameibeba. Ina maana walikufa wakiwa na utaratibu, wakiwa nani? Wakiwa na nini? Hicho kilio hata kinaga nani sana, kinaga nani? Akinaga uchungu sana, kinaga nini? Akinaga nini? Akinaga uchungu. Yaani kwa sababu mtu amewaaga, amefanya nini? Akamwambia bye bye, huko unakwenda ni kuzuri. Na nyinyi mnapata moyo, mnapata nini? Mnapata moyo. Sasa leo kuna vitu nasikitika sana. Unaambia jamani nani naenda nani kule, unaondoka pale nyumbani, katoto anakuambia unilete na pipi, unasema unilete na gauni, unilete na nini? Unachangaa watu wanasubiri baadaye taarifa anasema jamani ilitokeza dharura njiani, ilitokeza nini? Dharura njiani. Hakusikia, amepushiwa, ameanguka kwenye mtaro, amebamiza kichwa, ameondoka. Sasa mtu anaweza ile pipi angeniletea, ile nguo inaleta uchungu, inaleta nini? Inaleta nini? Mshike Yesu. Ndio maana anasema hautaona nini? Mauti kamwe. Kwa kinachoweza kutusaidia tusione mauti, mama, baba, tusiishi maisha ya wasiwasi, ni kuwa na Yesu. Ni kuwa na nani? Ni kuwa na nani? Ni kuwa na nani? Nataka nikwambie kwamba kila mmoja hapa, kila nini? Mmoja hapa una vitu, una nini? Una nini? Una nini? Una vitu. Hebu ambaye hana kabisa vitu, hebu anyoshe mkono juu. Wote wana nini? Wana vitu. Hata mtoto mdogo yeye ana vitu, nini? Nini? Wewe unaweza usijue maana yake, lakini yeye anajua nini? Ndio maana unapojenga nyumba yako, Usije ukategemea kwamba tu kwamba utatunza tu vitu vyako. Wenyewe watoto unakuta amekuja na makopo ameweka kule. Amekuja hata na gari hata mwelekeo ameliweka kule. Naye nini ni vitu vya watu. Naye anatamani vile vitu amwachie fulani, amwachie. Amwachie. Sasa anapoondoka bila utaratibu, anapoondoka bila huku nyuma inakuja kuleta nini? Inakuja kuleta mgogoro. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mauti hawezi akakuachia ukaondoka kwa utaratibu. Unaondoka bila utaratibu. Tumepanga kabisa tunakutana asubuhi, watu wanakusubiria kwenye kikao, kumbe uko tayari umeshaondoka. Umeshafanya nini? Umeshafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, wewe mauti una makao kwangu. Una makao kwangu. Una makao kwangu. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tukamwite Mungu, lakini kabla tujamuita Mungu, hebu angalia mistari miwili tu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30, hebu nisomee mstari wa 15. Ila unayeandika andika kuanzia 15 mpaka 20.
Angalia, nimekuweka leo mbele yako uzima
Anasema angalia, leo nimekuwekea mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Kwa hiyo kumbe kuna maagizo tu ukishayashika unapata unakuwa hai na kufanya nini? Yaani amekuwekea mema, amekuwekea uzima na mauti, alafu mema na mabaya. Na nini? Na mabaya. Lakini ili hayo mabaya yasikupate, inatakiwa ushike maagizo ya Mungu. Ukishashika yale maagizo ya Mungu ukapate kuongezeka. Hebu sema tena kuongezeka. Kwa hiyo kumbe mpango wa Mungu anataka sisi tuongezeke, watoto wako waongezeke, sio umezaa watoto wanakufa kufa bila utaratibu. Hebu sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Unakuta hapo kama mauti kama akaoni sehemu nyingine, yaani unakuta tu kanonaga tu mahali fulani. Hebu sema nakaapisha kwa jina la Yesu. Sema nakafyeka fyeka, sema nafyeka fyeka, sema nafyeka fyeka, sema watoto wangu hawatakufa kiovyo ovyo, hawatakufa kwa jina la Yesu. Sema wataishi, wajukuu hawatakufa, iwe kwa ajali, iwe kwa uharibifu. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari wa 20, twende tukamwombe Mungu.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi aliyokupa ya Arusha hapa. Upate kukaa katika nchi aliyofanya nini?
Aliyowapia baba zako.
Aliyotuapia. Kwa kumbe Mungu ana mawazo mazuri kwetu, ila kinachotuharibia, mwambie wenzako, ni dhambi. Hiyo ndio ambayo inafanya watu wanakufa mapema, wanakufa bila utaratibu, wanakufa ni, lakini kushika maagizo yako, kushika nini? Umeambiwa imba, wewe umeacha kuimba, umeacha maagizo ya Mungu. Umeambiwa kwamba wewe kazi yako ni kutia moyo, umeacha kutia moyo, umeshaacha maagizo ya Mungu. Umeshaacha nini? Umeambiwa omba, umeambiwa fanya nini? Unasubiri mpaka upangiwe, umeshaacha maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kuna baraka unajipotezea. Unafanya nini? Unafanya nini? Umeambiwa toa, umekuwa mgumu. Ndio mauti hapo Bwana anakupatia nguvu, anakunasa. Anafanya nini? Lakini Mungu ana mawazo mazuri sana. Hebu tusome mstari wote kwa pamoja, mstari wa 20. Nani hiyo 20 tusome wote kwa pamoja. Mmeshapata wote? Sasa tupishane pishane, patana tukamwombe Mungu. Tayari wote? Wewe hatukuwa pamoja. Kumbukumbu 30. Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wa 20. 1 2 3. Twende.
Kumpenda Bwana Mungu wako, uitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia.
Rudia tena.
Kumpenda Bwana Mungu wako.
Mna tumepishana, wengine akili shamia pilau. 1 2 3. Twende.
Bwana Mungu wako, uitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako.
Rudia tena.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa utawapa.
Sasa mtu ambaye unampenda, anasema kumpenda Bwana na kufanya nini? Kuitii sauti yake na kufanya nini?
Kushikamana naye.
Hayo ni maagizo. Yaani unampenda alafu unatii sauti yake, unashikamana naye. Sasa mauti anapitia wapi? Hebu muulize mwenzako, mauti anapitia wapi? Mgeukie mwenzako mwambie mauti anapitia wapi? Umempenda, muulize umempenda. Umetii sauti yake? Umeshikamana naye? Pigia Mungu wako makofi. Sema mauti iwapi kushinda kwako? Sema leo ninakukanyaga kwenye ile biashara, hutatembelea tena. Mwambie hutaonekana kwa wale watoto wangu. Hutaonekana kwa wale watoto wangu. Watakuwa tofauti na wengine. Sema nimefanikiwa. Sema natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo hai, ninaikataa hiyo mauti kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Mauti kwenye biashara, haya toka toka toka, haya toka toka toka, haya toka toka toka, haya toka toka toka. Hiyo mauti iliyokaa kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti kwenye mashamba, hiyo mauti kwenye mashamba, hiyo mauti kwenye biashara, hiyo mauti kwenye huduma, hiyo mauti kwenye utumishi, hiyo mauti kwenye afya, tunaikataa toka, tunaikataa toka, tunaikataa toka, tunaikataa toka. Hiyo mauti kwa wale watu wanaotufuatilia katika sehemu aina mbalimbali, tunaikataa hiyo mauti na wakati leo mauti tunaitosha kwa damu ya Yesu, tunaitosha kwa damu ya Yesu. Unachumbiwa unaachika, tunaikataa hiyo mauti. Unaolewa unaachika, tunaikataa hiyo mauti ya kuolewa na kuachika, tunaikataa, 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 tunaikataa. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tumetangaza leo, wewe mauti, wewe mauti, wapi kushinda kwako? Wapi kushinda kwako? Tunakukataa, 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 tunakukataa. Wewe mauti, haya achia maisha yetu, haya achia maisha yetu. Tumemkataa wewe mauti. Sema hana mamlaka tena, sema hana mamlaka tena. Sema wewe mauti kwa watoto wa kike, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Watoto kuzalia nyumbani, kuolewa bila utaratibu, wewe mauti, uchomoke haraka, uchomoke haraka, uchomoke haraka. Uliofunga uzao, uchomoke haraka. Unayetesa watoto wa kiume, watoto wa kike, tunaikataa, tunaikataa. Sema achia maisha yetu kwa jina. Sema umefia mbali. Sema huyu mtu hapa. Sema nabarikiwa. Huyo mauti aliyokaa kwenye mikono. Naona mikono ya mtu fulani hapa, mauti amekaa. Kila ukishika simu inaleta shida, sahani zinapasuka pasuka. Ukishika hela haiwezi kudumu kwenye mikono yako. Ukishika hata ukianzisha chochote unachoanzisha lazima tu kiharibike. Sema hiyo mauti itoke haraka kwenye mikono. Mauti kwenye mikono toka haraka. Mauti kwenye mikono toka haraka. Mauti toka haraka kwa jina la Yesu. Hata kule nyumbani kwenu wamefika mahali hata wanakuzuia kupakua mboga, maana ukishapakua tu lazima ichache. Tunakataa hiyo mauti, tunakataa hiyo mauti, tumekataa mauti. Sema tumeikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Muulize mwenzako, naona uruhusiwa kupakua mboga? Maana ukipakua tu lazima kichache. Lazima ufanye nini? Shida iko wapi? Kwenye mikono. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawalaza watu na nini? Na jamaa ile mboga alikuwa anapika ni ya mchana na ya jioni. Sasa ukigusa tu kwisha habari. Kwisha nini? Habari. Mwingine kwenye mikono hiyo mauti, hata kama ukisema hivi unatunza hii hela kwa ajili ya kitu fulani, utaitumia tu. Yaani hata mikono unasikia paka inaanza kuwasha. Mikono inaanza kufanya ili uitumie tu kwanza ile hela. Ukishaitumia tu ile hela, hata mikono inaacha kuwasha.
Sema hiyo mauti kwenye hela zangu haina nafasi tena, haina nafasi tena. Hata wale wanaotufuatilia sehemu aina mbalimbali, tumeondoa hiyo mauti, haitawasumbua, haitawatesa, haitatuonea. Sema tumeikataa kuanzia sasa na hata milele na milele. Natangaza baraka za Mungu zikamiminika kwenye maisha yako. Usiwe kama wengine, ukawe tofauti, na Mungu akafanye jambo jipya kwenye maisha yako, na Mungu akupe hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo hai. Usimshikamana na Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako, shika maagizo yake. Nataka nikwambie mauti haitakusogelea. Amesema tena, amini amini nawaambia, mtu atakayeshika neno lake, anasema hataona mauti hata milele na milele. Sema watu hao ndio mimi hapa sintaona. Sema tena, mimi hapa sintaona. Sema kwa watoto wangu, hata kama wako mikoa na mbalimbali, sema hawataona hiyo mauti. Sema imekufa na imekufa, sema imekufa na imesambaratika kwa jina la Yesu. Umejenga nyumba ya wapangaji, upate wapangaji. Sema hiyo mauti itoke kwa jina la Yesu. Itoke kwa jina la Yesu. Una duka kubwa, una bidhaa kila kitu, lakini upate wateja. Sema hiyo mauti itoke kwa jina la Yesu Kristo hai. Hiyo mauti itoke kwa jina la Yesu Kristo hai. Una wazo, una mawazo mazuri, kila ukibuni jambo linaharibika. Sema hiyo mauti itoke kwa jina la Yesu. Sema haina mamlaka, haina nafasi, haina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuja vijana, wanakuja kuchumbia, mipango ikiendaenda sawa inavurugika. Sema hiyo mauti itoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaolewa, sema naolewa kwa jina la Yesu. Wanaojaolewa sema wanaolewa kwa jina la Yesu, na ambao hawajaoa sema wanaoa kwa jina la Yesu. Sema tumeondoa vizuizi na vipingamizi, sema fire kwa jina la Yesu.